Huyu vipi? Alishakamatwa au bado anatafutwa?
Habari yako afisa. Nimepata taarifa juu ya ujio wako, hivyo nikaona sio mbaya mimi na rafiki zangu tukafika hapa kwa lengo la kukusabahi kama ishara tu ya upendo. Karibu sana mkuu.
Mmekuja kunisabai? Nyinyi kama akina nani? Na kwa nini mje? Ni nani amewapa taarifa juu ya ujio wangu mimi hapa? Ikiwa askari wangu tu walikuwa hawajui muda wala saa ya mimi kuwasili hapa.
Nimepata taarifa kwa mmoja wa askari wako, na kuhusu sisi ni kina nani na hata tufike hapa kwa ajili ya kukusabai, nadhani tumevuka mipaka. Tunaomba tusamehewe afisa.
Yaani wewe kwa kuonesha unalidharau jeshi la polisi linalokutafuta umeamua kuja mpaka hapa kituoni. Unataka kupima nguvu yangu, si ndio? Askari, mchukueni huyu mtu na mumtie mahabusu. Alafu kesho jalada lake lipelekwe mahakamani. Na nyinyi wengine, hebu ondokeni eneo la kituo. Askari, nimesema mkamateni huyu.
Afisa, sisi hatujafika hapa kwa lengo la kuleta vurugu. Nia yetu ni kufahamiana tu, kwa kuwa wewe kazi yako kubwa ni kulinda raia na mali zao, na kati ya raia waliopo ndani ya mji huu na sisi tumo. Okay, kama ujio wetu haujapendezewa nao, sawa, sisi tunaondoka.
Kama umekuwa ukiwatisha askari wangu, kuwafanya wakuogope na wakunyenyekee, na kuambia nitawavika roho za kijasiri. Siku moja watakukamata na kukutia mbaroni. Naitwa Afande Priska. Asanteni sana kwa mapokezi yenu.
Naitwa Gabi. Watu wa mji huu hupenda kuniita mtu wa haki.
Kwa watu wengine,
Kama itakupendeza, karibu mpaka kwenye makazi yangu. Nitakuandalia chakula kizuri utakachokihitaji endapo utatoa taarifa mapema kabla ya ujio wako. Jamani, na huyu naye ni sawa tu na yule mwenda zake, tofauti yao ni jinsia tu. Tuondokeni, turudi maskani huko tukisubiri siku nzuri ya kukamatwa kwangu. Naona watu wanatumia sana hisia kufanya maamuzi kuliko maarifa na akili.
wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao.
Twenzetu.
Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Ololo.
Nyie siku zote mmekuwa mkifanya hivi. Nawauliza nyie, siku zote mmekuwa mkifanya hivi? It's time.
Haki. Oh. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisa unyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisa unyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie. Kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze. Maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine.
Haki, oh haki, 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 oh haki, haki. Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Oh. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Oh. Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengi. Napambana mpate haki yangu nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure.
Na hili afande?
Ino namhusu Gabi mkuu.
Okay. Unaitwa nani afande?
Naitwa Paul Peter.
Okay. Mtu huyu anaonekana sana kuhusishwa na kesi za mauaji, ikiwepo na kuhusishwa na mauaji aliyekuwa mkuu wa kituo hiki. Je, kutokukamata kwake kunahusishwa na vitendo vya rushwa? Maana inaonekana ameanzisha maandamano mengi yaliyoleta uvunjifu wa amani ya wengine. Ni kwa nini akamatwe huyu mtu?
Si kama huwa akamatwa afande. Huwa anakamatwa mara kadha wa kadha. Lakini kutokana na kukosa ushahidi huwa tunamwachia kabla ya kumfikisha mahakamani.
Lakini kuhisiwa ni sehemu ya moja ya hatia. Hadi mtu anahusishwa na kesi za mauaji na bado mnasema mtu huyu hamjamkuta na hatia?
Mkuu, kumbuka kumuhisi mtu si kumaanisha kwamba yeye ndio mtenda kosa, bali inakuwa sehemu mojawapo ya kukamilisha upelelezi. Tunapokosa ushahidi inatulazimu kumwachia huyo mtu. Hata hivyo, sisi kama jeshi la polisi tumeshamlipa pesa nyingi sana Gabi, maana kila tulipomwachilia alitufungulia mashtaka ya madai akidai kwamba tumemdhalilisha kwa mambo yasiyokuwa ya kweli.
Kwa mantiki hii unataka kuniaminisha kwamba wapelelezi wote katika kituo hiki hamna weledi wa kufanya kazi zenu kwa umakini? Na ndio maana mmeshindwa kumkuta mtu huyu na hatia, iwapo ana kila dalili zinazoonyesha kuwa yeye ni mhalifu.
Hapana mkuu, askari wenye weledi tupo.
Hapana kitu gani afande? Mtu mpaka anafika hapa kituoni na kundi lake la wahuni, analeta dharau mbele yangu na waamri askari mumkamate na hamumkamati. Hii inamaanisha nini? Ni ujinga gani huo?
Mimi sikuwepo eneo la tukio mkuu. Ningekuwepo ningechukua hatua, kwa kuwa namchukia sana mtu huyu. Nadhani nilikuwa ofisi ya upelelezi.
Sasa basi, nataka mtu huyu achunguzwe kwa ukaribu sana katika kila hatua anazopitia mpaka tutakapata ushahidi wa kumtia mikononi mwetu. Haraka jalada lake lianze kufanyiwa kazi na ushahidi wa kutosha upatikane mikononi mwetu. Na kwa kuwa OCCID hayupo, yupo likizo, ofisi yako itaripoti kwangu kesi zote zinazomhusu mtu huyu. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Nitakuonyesha kuwa jeshi la polisi ni kubwa kuliko mtu yoyote yule. Nadhani wewe ndio utakuwa wa mfano kwa wale wote wanaodhani wako juu ya sheria kulingana na nafasi walizonazo.
Kwa hiyo Melina, hiyo ndio hali halisi inayonikuta kwenye ndoa yangu.
Pole sana kipenzi changu. Mimi nina imani mume wako anakupenda sana. Kumbuka mmetoka mbali sana. Tangu tuko mwaka wa kwanza chuo.
Yaani hapo umri wa mapenzi hauna maana yoyote kama amani ya ndoa haipo. Ujue Paul amebadilika sana. Yaani yuko busy na kazi, hata muda na mimi hana. Yaani hanigusi ninavyokuambia.
Sema hapo penye kutokuguswa shoga yangu. Hapo ndo panapoumaga.
Lakini mvumilie. Ile kazi yake ni ngumu sana kama unavyojua. Atakuwa sawa tu. Anachoka akili na mwili.
Hata kama Melina anapaswa kuyatambua majukumu yake kwa mkewe. Hivi unataka kuniambia askari wote wako busy na kazi kama yeye anavyofanya?
Inategemeana na majukumu ya kikazi. Kama hivyo ulivyosema, kuna kesi inakuwa inamchanganya. Hivyo anajikuta anakuwa katika hali ya chuki muda wote. Mvumilie tu, atakuwa sawa lakini.
Yaani hiyo siku naisubiri kwa hamu asi. Siku itakayorudisha furaha niliyoimisi. Aha, hebu niambie kuhusu ile issue vipi? Umefikia wapi?
Hapo?
Umu. Hey. Twende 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 twende.
Yeah.
Basi kula mbili hizo. Kula viwili, lamba mbili. Sasa hapa.
Oya babu, mimi unaniboa kinoma mwanangu. Asa unaponaisha kunifuatilia, afu nasikitikia. Unanisikitikia kitu gani? Wewe usicheze karata mzee.
Mimi sikusikitikii wewe. Bali namsikitikia dadangu anayempenda mtu ambaye muda wowote anaweza kufa kwa maradhi ya kansa ya mapafu. Sigara sio mchongo, Oscar.
Hivi mwanangu huwezi kukaa kimya mpaka ujadili mapenzi yangu mimi na dada yako? Au mwanangu nawe unanitaka? Sema mwanangu nikakulimbwase. Acha shobo babu.
Mani mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kisa unyonge wangu
Poa vipi?
Oh, mnajua nini? Mimi mchesi mfagilie hata kidogo mwanangu.
kwa mgeni wala
Shikaji na mambo ya kike sana yani mwanangu yani. Yeye sio anajikuta nani yani.
kisa unyonge wangu
Anajikuta mwamba sana. Anajitia shujaa kumbe kiazi mbatata tu.
nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha
Wasikiliza. Kama Gabi ni kiongozi wenu ni kivyenu.
Oya, hata kama jamaa nakufuatilia, lazima nikuchane makavu mwanangu. Kumbuka Gabi ni kiongozi wetu, halafu pia ni shemeji yako mwanangu. Lazima uwe na mipaka unapopangana naye bwana.
Kama ni kiongozi, basi ni kiongozi wenu nyinyi na sio mimi. I'm Oscar, the Congo British Empire. God and shit.
madaraka, nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki, haki, oh haki, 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 haki.
Kaka, mbona kisha alivyo umenishtua ujue.
Mwambie mwanaume wako sishindwi kumwadhibu kisa anatoka na wewe kimapenzi. Mwambie awe na heshima pindi anapoongea na mimi.
Hivi kaka, kwa nini uishi kumwandama Oscar? Ni kipi kikubwa alichokosea katika maisha yake ili kwa niaba yake nimwombee msamaha? Au kutoka na mimi ndio imekuwa shida kwako, si ndio?
Kwa hiyo wewe unaona mimi namuandama mwanaume wako, si ndio? Hivi unajua alichonitamkia na hata unasema hivyo? Mwanaume wako hana adabu na aniheshimu mimi hata kidogo.
Wewe ndiye ambaye mheshimu shemeji yako na umpendi. Na upendi awe na mimi. Ndio maana kila siku uishi kuniletea habari zake mbaya humu ndani ili na mimi nimuone mbaya kama umchukuliavyo wewe.
Ah, kumbe hivyo ndo unavyofikiriwa eh? Kwa mimi simpendi Oscar. Sawa. Naomba nisamehe mdogo wangu kwa kutokumpenda mwanaume wako. Ila usisahau kumwambia awe ana adabu pindi anapozungumza na mimi. Na hili ni onyo langu la mwisho kwake.
Kaka. Kaka, kuona nisusia chakula kweli?
Kula mwenyewe au mwambie wewe mwanaume wako ule naye. Mimi si unaniona sifai, ila Oscar ndo maana zaidi kwako.
Jamani kaka, sidhani kama nilistahili kutamkia hayo maneno. Naomba unisamehe kakaangu. Naomba uje tule tafadhali.
Naomba usinibugudhi. Nimesema kula mwenyewe. Ina maana mimi sihitaji kula.
Sawa kaka, wewe si hutaki kutoka ili tuje tule pamoja? Basi leo utakaa mwenyewe humu ndani. Mimi naondoka na usihangaike kunitafuta, naenda kuishi na Oscar.
Linda, unawezaje kuondoka giza limekomaa kiasi hichi? Hebu andaa maji ya kunawa tule chakula. Unaniudhi ujue.
Lakini kaka, si nimekuomba samahani lakini.
Haya basi yaishe. Lakini usisahau kumwambia mwanaume wako awe na adabu.
Sawa, nitamwambia.
Nani?
Acha maswala ya kijinga. Kuna mwingine gani wa kuja usiku nyumbani kwangu na kubisha hodi usiku huu?
Karibu mume wangu.
Kuna mtu unamfungulia usiku eh? Nitakuja nikukomeshe.
Ila po, unapenda kuniona nakosa amani we mwanaume. Kwa kukuuliza we ni nani ni kosa, wakati saizi ni usiku. Je, nikimfungulia mwizi?
Mimi sipendi mwanamke mwenye mdomo mdomo ujue.
Haya, basi samahani mume wangu. Nitakuwa nafungua bila kuuliza.
We fungua tu alafu wafungulie wezi. Utakuja kujuta hiyo siku.
Kwa hiyo sasa niwe nafanyaje? Nikiuliza nani unafoka. Nikisema tena nitakuwa siulizi unafoka. Haya basi, nitakuwa siulizi na wala sifungui mlango.
So unajifanya una kiburi. Usifungue uone kione cha mtu makuni. Yaani mimi nitoke kazini alafu nifike mlangoni nianze kusimama kama mlinzi. Nitakukomesha.
Mume wangu, leo basi usiwahi kulala na hamna wewe.
Hivi kwa nini akili yako huwa inawaza ngono tu? Mbona mimi sifanyi na sioni kama kuna kitu napungukiwa?
Jamani po.
Usinibuguzi bwana.
Napambana mpate haki yangu nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa